Dozen Selection.
Bana ni aje? Hii ni Dozen Selection. Leo tuko na ABBAH Process, ama unaweza kumuita ABBAH, yule hitmaker wa Iokote na vitu kama hivyo. Bana ABBAH ni aje?
Poa, mambo vipi?
Shwari.
Nashukuru Mungu niko.
Bana ABBAH Process, watu wameona kazi nyingi sana, wameona vitu vingi sana 2018. Hebu tukumbushe kwanza vitu vile vikubwa ambavyo wewe unavihesabu kama umefanya mwaka 2018.
Mwaka 2018 nimefanya vitu vikubwa vingi, lakini nadhani unajua vitu vikubwa vingine mimi siwezi kujua. Mimi naweza kawa mimi nafanya, lakini naweza kawa naona kidogo, lakini kumbe kikubwa kwenye jamii yangu, na zingine naweza kaona ni kikubwa kwangu, lakini kwenye jamii yangu ni kidogo. Lakini kwa jinsi ambavyo mimi nafahamu nimefanya vitu vikubwa vingi ambavyo jamii inaelewa.
Kama vipi ambavyo una vicount ni vikubwa kwako?
Kama hizo kina Maua Sama, Iokote, kina Lavalava, Gogaga, kina Jinako, kina Maua Sama pia na Bempo. Ni ngoma nyingi nimefanya kubwa, nashukuru Mungu zimeweza kupita kwa kiasi chake.
So tutarajie 2018 ama 2019 mwaka unaoanza ama mwishoni mwa 2018, namaanisha kesho kutwa tu hapa kuingia 2019 kwamba kunaweza kutokea kitu kikubwa pia kutoka kwa ABBAH Process.
Yeah, definitely, kwa sababu mimi nadhani mwaka huu mimi kila siku nahakikisha graph yangu inapanda. Kila mwaka najaribu kuangalia mwaka huu na mwaka jana ni sawa kwangu. Najaribu kufanya kila mwaka kwangu unakuwa ni mwaka wa juu kushinda mwaka uliopita. Kwa hiyo nadhani mwaka ujao utakuwa baraka zaidi ya huu, zaidi ya iliyopita. Kwa hiyo nadhani kila siku na make sure natengeneza kazi mpya, naongeza ubunifu ili graph yangu izidi kupanda juu.
Siri ya kutengeneza hit song ya ABBAH Process ni ipi?
Mimi nadhani kwa sababu ya labda pia na muziki naupata sana muda wangu, kwa sababu maisha yangu waseme 70% au 80% ya maisha yangu muda nimeutupa kwenye muziki. Muda mwingi utakuta niko studio, au kama siko studio basi niko sehemu ambapo nimechill, lakini utakuta niko na muziki. Kwa hiyo nadhani hiyo ndo siri ya kutengeneza hits. Lakini pia napata nafasi ya kutembelea sehemu za starehe, sehemu ambazo muziki mara nyingi upo, najaribu kuangalia je, watu wanapenda nini nikiwa kule. Umeona? Kwa kama nyimbo yangu haipigwi pale au nyimbo yangu aina gani ikipigwa, najua kumbe hizi type ya nyimbo ndo watu wanazipenda, watu wanashangilia katika njia. Kwa hiyo mimi najaribu kuangalia kipi ambacho kinawagusaga watu, tukienda kama kwenye bata hivi nakaa naangalia kwamba kumbe nyimbo za aina hii sehemu kama hizi zinawagusa watu. Kwa hiyo najaribu kufanya vitu ambavyo pia tofauti, kwamba mtu amefanya hivi, mimi najaribu kuchukua na kukiedit na kufanya katika njia yangu, ili ukisikia usikie kitu ambacho pengine hujawahi kukisikia, yeah, na vitu kama hivyo, yeah.
2018 ni kitu gani ambacho unahisi kimemiss kwenye muziki wako ama kimemiss katika mwaka huu 2018?
2018 mimi nadhani Mungu ameweka baraka nyingi kidogo. Ameweka baraka nyingi sana. Kwa hiyo nadhani vilichomisi ni kimemisi kwa sababu ya muda wake nadhani hujafika. Lakini vingi ambavyo nilikuwa nimeviomba nadhani vimetokea kama jinsi ambavyo nilikuwa nimetegemea. Kwa hiyo nadhani nisikufuru Mungu nikasema labda kuna vitu ambavyo nadhani kama vingine ambavyo vitakuwa sijavipata kwa mwaka huu, nadhani nitakuwa blessed kwa mwaka unaofuata na vitu kama hivyo. Lakini so far so good. Nilikuwa nimepanga nitoe nifanye nyimbo za historia mwaka huu. Nashukuru Mungu nimefanya nyimbo nzuri na zimeweza kufikia katika historia zile, yani kama imeacha dot kwenye muziki wa Bongo Flava. Unajua hata kesho na kesho kutwa inasema hii nyimbo hii au hizi nyimbo hizi kwenye Bongo Flava ilipita zitakumbukwa sana, unajua. Kwa hiyo hicho ilikuwa pia ilikuwa ni goal langu, lakini nashukuru Mungu. Kwa hiyo kitu kingine ambacho nilikuwa nimekipanga kwa mwaka huu ni kuhusu record label. Ndio kitu ambacho nimejaribu kukifanya, lakini sikufanya katika ukubwa huo. Kwa nadhani kama itakuwa kuna kitu nimepungua basi ni hicho ambacho mwezi wa kwanza mwakani nitafungua record label na yeah.
Sawa, 2016 kwenda 2017 ulituacha ama tulikuwa katika ile hali ya kupata hit song kubwa sana ya muziki, baadaye ikaja Hasara Roho, ulishiriki katika kuandaa production ya muziki huo. Lakini pia 2018 kwenda 2019 umetuacha ama umetupatia kitu ambacho umeshiriki Iokote Maua Sama. Lakini siku ya leo pia tumeona kitu ambacho kimetushtua kidogo na kutupa macho mawili matatu. That's why tumekuja kupiga story na wewe kwamba Darassa leo ametease, ametuonyesha baadhi ya kitu ambacho kinaweza kuwepo kwenye video yake na ujio wake. Unalizungumziaje swala hili?
Mimi nalizungumzia swala hili ni teaser ambayo Mimi nimekuwa nimetizika kama watu wengine ambao wameweza kutizika, unajua. Sio kusema labda mimi nitaongea tofauti na mtu mwingine. Mimi nimeshangaa nimeona Darassa amepost video. Kwa hiyo najiuliza, hichi ni kitu gani? Yeah.
Haiwezi kuwa umeshtuka wakati huo ni moja kati ya maproducer ambao wana produce kazi zake, na inasemekana hiyo video ama hiyo clip inasemekana ni ya video ambayo audio yake umeshiriki katika kuandaa hiyo kazi.
Yeah. Yeah, hiyo nadhani itakuwa hivyo.
Itakuwa hivyo kwamba wewe umeshiriki katika kuandaa audio, na kwa nini ushtuke kwenye swala zima la video wakati unafahamu information?
Yaani mimi sijui kama hichi clip ni cha video au ni clip cha nini, lakini najua alikuwa huko alipoenda na kafanya vitu hivi ambavyo tunaviona, hata mimi nimeviona, amenitease kwenye Instagram naona, lakini sijui ni nini.
Okay. Lakini audio inayokuja wewe umeshiriki.
Yeah, mimi nimetengeneza audio beat.
Na inasemekana kwamba mwaka hauishi.
Mwaka hauwezi kuisha definitely. Yeah.
Mara mwisho kupiga na story ni lini? Kama saa ngapi?
Jana.
Unaongeleaje yeye kukaa kimya kwa muda mrefu kiasi hichi? Haijawahi kukuathiri kwa namna yoyote katika muziki wako wewe kama producer?
Hapana. Najua yote ni kwa ajili ya kujenga, unajua. Muziki ni biashara kama ni ambavyo nilikuwa nimeweza kusema. Muziki ni biashara. Kwa hiyo kila mtu ana njia ya kutengeneza biashara yake. Darassa alikuwa na sababu ya kukaa kimya kwa sababu aliona kwa sasa hizi inabidi nikae kimya ili nitengeneze vitu ambavyo alikuwa anajaribu kuvitengeneza na amevitengeneza.
Dozen Selection.
T-Touch, yule producer ambaye ana own Touch Sound na kuna vitu vingi sana viko ndani yake, na mwaka 2018 amefanya hits nyingi sana ama ametoa ngoma nyingi sana. Bana Touch ni aje?
Shwari, niko poa.
Uko fresh? Mzuka. Bana Touch, mwaka 2018 unaweza ukausemaje kwenye swala zima la production?
Mimi naona ni mwaka mzuri kwa sababu ni mwaka pia ambao nimepata mafanikio mengine kupitia mambo haya ya mziki, so kwangu mimi naona ni mwaka mzuri.
Okay, mwaka 2018 ni mwaka ambao Touch umefanya kazi nyingi sana, tofauti na miaka mingine yote, na umepata mileage kubwa sana. Ni kitu gani umejifunza kwenye muziki wa Bongo Flava, muziki huu wa kizazi kipya?
Kitu nilichojifunza ni kwamba tunatakiwa kuipenda kazi yetu na kuonyesha juhudi zaidi, kwa sababu wewe unaonyesha juhudi hata mafanikio yanaweza kuja. Cha kwanza ni kwanza kuipenda kwanza kazi. Unapoipenda kazi utaonyesha juhudi. Na ukishaonyesha juhudi unaweza kupata mafanikio. Vile vitu ambavyo ulikuwa unaviota, unavidream, unaviona tu kwa wenzio, unaweza ukavimiliki nawe ukafurahia maisha. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho nimejifunza zaidi, kwa sababu unajua kila kazi inahitaji userious. Wapo watu ambao wanafanya mziki lakini hawauchukulii kama ni kazi, umeelewa? Yaani wanachukulia kama ni sehemu tu ya kuzugia au kufanya mambo mengine. So mi naona kama unakuwa serious zaidi inakuwa inakuongezea kitu, kwa sababu mimi toka nimeanza kujitambua Touch kama Touch, nilipoongeza userious ndipo nini mafanikio yale yalikuja kwa wingi kwa sababu ya kuongeza userious. Kwa hiyo nachoweza kushauri ni kwamba userious uongezeke kwa kila mtu, msanii, producer, video director, video vixen, yani userious tu.
Kwenye video inasemekana ulikuwepo behind the scene ya ile clip,
So kweli
ila ukweli ni
Ukweli ni kwamba amepost clip ataachia kazi basi, lakini hivyo vitu vingine sio vya kweli.
hiyo kazi umeparticipate, umeproduce wewe.
Kaka, watu watajua wenyewe, waache wabaki katika mafumbo.
Okay, vizuri.